Kwa hiyo unaongeleaje swala la umri kwenye mahusiano?
It doesn't matter hata kidogo. Yaani haimaanishi kwa sababu hatukui mwili, tunakuwa utu wetu wa ndani. Sijui umenielewa?
Safi. Yeah.
Kwa hiyo kama mtu hajakuwa ndani, hiyo miaka yake wewe ni miaka tu. Hizo mvi zake ni mvi tu. Huku ndani
Bado.
bado ni yule yule kijana mdogo.
Yeah. Aise, nimeipenda sana. Tunakuwa utu wetu wa ndani, sio wa nje.
Sio wa nje.
Kode. Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha FixYou with Kamrin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo na kukaribisha kwenye episodi nyingine niliyokuandalia. Nipo na dada mmoja mpambanaji sana, anaitwa DoreenNyamka. Ni mfanyabiashara huyu, yuko kwenye real estate lakini pia yuko kwenye industry ya tourism, katika mambo ya travel yale. Lakini niko naye hapa kwa sababu pia ni mtu anaishi na ana experience ya maisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuko hapa tunakuletea relationship talk today. Tunatamani kuzungumzia, mimi natamani kujua mambo ambayo dada Doreen angeyajua kabla aolewe. Yaani hapo huwa tunapata lessons nyingi sana ambazo zinawasaidia wale ambao walioko kwenye ndoa, lakini pia zaidi nawasaidia wale ambao hawajaingia kwenye ndoa au wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Anasemaga love is blind but marriage is an eye opener. Si ndio eh? Mapenzi upofu lakini ndoa itakufungua macho. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza na kusikiliza kwa wale ambao waliokutangulia. Hakuna darasa zuri sana kama kujifunza kwa mtu mwenye experience katika hilo eneo. Iwe ya kushinda au ya kushindwa. Both zinahitajika ili uweze kufanya maamuzi sahihi na kuona sahihi. So karibu sana kwenye episodi hii, naamini tutajifunza mengi sana kutoka kwa dada Doreen. Hata mimi niko hapa na kalamu yangu na notebook kwa ajili ya kunoti key points ambazo mimi mwenyewe nitazitumia kwenye maisha yangu. Kwa karibu sana dada Doreen.
Asante Irene.
Ya, nimekutambulisha hivyo, labda ujitambulishe zaidi kwa undani, watu waweze kukutambua kwa uzuri zaidi.
Okay. Kama Irene alivyosema, naitwa DoreenNyamka, ni mfanyabiashara, entrepreneur, mpambanaji, niko kwenye mambo mengi, real estate, travel, tourism. Pia ni mama wa watoto wazuri wanne. Yeah. Yeah.
Sawa.
Mengine tunayaweka pending.
Mengine tunaweka kwenye mabano.
Yeah.
Sawa dada Doreen, yani natamani kujua because I know you've been married.
Yes.
Ehe. Na hapa watu wetu wanapenda sana Kiswahili. Manake tukileta uzungu watatuchamba hapo.
Watatuchama mpaka tukome. Uzuri mimi Mswahili, mdengereko original, kwa hiyo sijali.
Kwa hiyo natamani kujua kwanza ni maamuzi gani ambayo unadhani ungeyafanya sahihi katika kuchagua mwenza, mambo yangeenda vizuri.
Cha kwanza, experience ya ndoa miaka 10 sasa hivi. Kwenye ndoa 10 years. Ukijumlisha huko nyuma tuseme na relationship with the same person 15. Kwa hiyo ni miaka mingi, 15 years experience, yeah.
It's a 15 years experience.
So what I can say ni kwamba cha kwanza ni ile kujitambua. Kwa Kiingereza wanasema being self-aware.
Yes.
Unaelewa? Being self-aware. Hicho ni kitu cha kwanza, kujitambua. Na kujitambua hakuji bila kumjua Mungu vizuri. Sauti ya Mungu ndio inayokutambulisha wewe ni nani. Sasa kabla hujaingia kwenye mahusiano, hujaingia kwenye ndoa, lazima kwanza wewe ujitambue wewe ni nani, ujue sauti ya Mungu inaongea nini juu yako. Yaani wewe ni nani? Kwa sababu hicho ndio kitakufanya ujue kwamba aha, kumbe nimekuja hapa duniani kufanya nini, na kwa kuwa nimekuja duniani kufanya nini, natakiwa niambatane na mtu wa aina gani.
Otherwise unaenda gizani. Na watu wengi sana tunaenda gizani. Yaani wakati tunafanya yale maamuzi hatuko self aware. Tunaenda kwa sauti za watu wengine. Kuna sauti za baba zetu zinaongea ndani yetu, kuna sauti za mama zetu zinaongea, kuna experience ya ndoa ya baba na mama inaongea, kuna sauti za marafiki zinaongea, kuna your own trauma, sijui yale maumivu ndani yako yanaongea, kuna vitu vingi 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 vinaongea, kuna yani wewe mwenyewe hujijui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unachagua mtu out of that experience, not the truth. Neno la Mungu linasemaje?
Mm.
Muujue ukweli na ukweli utakuweka huru.
Na ukweli utakuweka huru.
Kwa hiyo lazima kwanza ujue ukweli. Wewe ni nani? What does God say about you? Hapo, yani hiyo ndo key point ya kwanza ambayo wengi hatutembei nayo.
Mm.
Kwa hiyo maanguko yote yanaanzia hapa, utembee katika ukweli. Ndio maana huyu mtu ataenda hivi, atapitia mapigo mengi sana, atatandikwa vizuri, ndio anaanza kumtafuta Mungu vizuri. Anapomtafuta Mungu vizuri sasa ndio anaanza kufunguka macho.
Mm.
Anapofunguka macho ndio anaanza kujua, kumbe ni ukweli ni huu. Sasa ndio anakuja ku make decision. Wengine at the right time, wengine the wrong time, ndio ushakufa, ndio ushapoteza maisha yako yote. So I can say the first thing, self-awareness. Self-awareness, yani jitambue, jijue wewe ni nani. That is the key point.
Mm.
Yeah.
Kwa wewe sasa katika safari yako hii ya miaka 15, ni maamuzi gani ungeyafanya sahihi kama ungezingatia hilo?
Kwanza ningezingatia hilo, I think ninge heal my pain
Mm.
first. Umenielewa? Ninge heal my pain first instead of using my pain to make my decision.
Mm.
Sijui umenielewa.
Mm. Hapo go deeper tunasema.
Kwa mfano I can say on yourself, I'm sorry to talk about your situation, umefiwa, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna pain unayo inside.
Mm. Mm.
Now unavyotakiwa kuact, kuchagua mahusiano yako mengine, unatakiwa upone.
Kwanza.
Kwanza, yani upone kabisa, uwe free.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Usichague mahusiano mengine kwa sababu now I'm lonely, nilimzoea yule mtu nini, so any relationship inayokuja you run into it.
Mm.
Umenielewa? Hapo unachagua out of pain, not out of truth, not out of power. Unatakiwa kuchagua out of power, out of truth. Umenielewa? Out of love. Umenielewa? Yani umejipata ile you are whole, then you choose, not you are broken. Kwa hiyo mimi I can truly say I went into relationship and into marriage in pain. I was so much in pain ambayo until nimekaa na Mungu nikaamua I want to heal this pain. You heal me.
Mm.
That is when now I can say okay.
Mm.
And that pain inaiangalia kwamba ndio ili lead into the marriage, into the relationship and into the person.
Mm.
Cha kwanza, you marry the person ambaye anakuja kumirror the same pain.
Mm.
Umenielewa? You marry the person,
Mm. Kwa hiyo mnakutana wote wagonjwa kwa kifupi.
wote wagonjwa. Sasa huyu anakuja kuyamulika sana yale
Makovu yako au mm.
makovu yako until now you choose. It's like God is helping you. Mlete, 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 mlete mgonjwa wangu, mlete.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo amekimbia dozi, mlete.
Akimbia huyo.
Kwa hiyo yule anakuja na kugandamiza pale pale. Pale pale. Kwenye kitabu cha Ayubu, wakati Ayubu anamlalamikia Mungu, anasema kuna mstari mmoja I don't remember, anasema what I feared came.
Mm. Mm.
Nilichokuwa nakiogopa
Kimekuja.
kimenitokea.
Mm.
We are not supposed to act out of fear. Hutakiwi kuchagua kwa sababu ya maumivu au kwa sababu ya uoga. Tunatakiwa kuchagua out of power and out of truth. Yani kweli
Mm. Na nguvu.
na nguvu. Roho wa Mungu hatupi uoga.
Eh.
Umenielewa? Anatupa upendo, anatupa ukweli na anatupa nguvu.
Umenielewa? So not fear. Umeelewa? Sasa ukichagua out of fear, ile fear, kwa sababu umechagua out of fear, that fear will come na itakutandika until you learn sasa kui overcome that fear, kwa sababu Mungu hataki wewe uwe umejificha. Mungu anataka wewe uwe whole, anataka uwe complete, anataka upone. Kwa hiyo lazima uponyeshwe hapa. Kwa hiyo for me I can say kabisa kwamba yani when I look at my life, the decision, why did I choose this person, why did I go through this road, naelewa the pain ilitoka wapi. Yeah, and I remember wanasemaga unachokiomba kinakuja, eh? When I was marrying this person or when I was choosing or when I was manifesting this person, mpaka namchagua. Mimi nimelelewa na single mom.
Ndio.
Umenielewa? But she's a very good mom, yani yule ambaye she did her best and she's still doing mpaka sasa hivi, she did her best.
Yes. Yes.
Lakini I don't know, kulikuwa kuna some voices ambazo some relatives and all of that, zile za kupoint kwamba hauna baba. Umenielewa?
Yeah.
Zilikuwepo zile za hauna baba, hauna, you are not complete, where is your dad, where is this? Yani mtu anakuangalia kabisa from every point, ana choose kwamba you are not complete kwa sababu hauna baba.
Kwa sababu hauna baba.
Hakuna kitu nimepungukiwa, hakuna kitu mama amekosa, hakuna siku nimekosa hiki nikakaa kabisa kichwani kwangu nikasema, oh, babangu haikuwahi kutokea, mamangu hakuwahi kufanya hilo kosa. Lakini ni just tu watu wanakuwa wanakupoint ile huna baba. Alafu mimi my ubaya wangu ilikuwa tu kwamba sikuwa na baba. Yaani alivyoondoka kulikuwa hakuna kabisa mawasiliano, sijui alikufa, sijui hata alikozikwa, sijui hata kaburi lake. Watu tu wanakuja wanaanza, kwa hiyo hujuagi hata alipozikwa, kwa hiyo hujuagi hata alikokufa, kwa hiyo hujuagi kama yupo, kwa hiyo hujuagi. Kwa hiyo ikaanza kunipa trauma somehow, ikaanza kunipa like a voice kudisturb somehow, umenielewa?
Kudisturb.
Nikakuwa, I remember there was a point ambayo this I think made the most point. Unajua, nimekuja kugundua kwamba kila neno unaloliongea kwa mtoto, be very careful, kwa mtoto lina shape reality yake, yani lina shape decision aliyokuja kuichukua. I remember there was a situation ambao kuna mtu aliniambia, we una kwenu, kwa sababu una baba, una kwenu. Kwa hiyo you can't imagine my decision to marry came with namtafuta babangu, and that was my prayer, namtafuta baba yangu. That is why nimeolewa na mtu mzima sana, because that was my prayer.
Yes. You are looking a father in a husband.
Ehe, nilikuwa namtafuta baba yangu. And guess what? I married the same. Yaani mama yangu alivyokutana na mama yangu the first time, akaniambia,
Hmm.
this is that. Umenielewa?
Yeah.
Akaniambia vile vile nini nini, akaniambia, ah, my dear,
Umeukua.
you are walking. But at that time, remember, I found my father. What can you tell me? For years, huko miaka yote sijamuona. Now I see him. Sijui umenielewa? Kwa sababu kumbuka, I was praying. God answers prayers. I was praying. I'm praying for a man that will love me like my father. I am praying. So he showed up. He showed up. Akatokea vile vile na all the baggages akatokea nazo vile vile. Yani nikikaa nikaanza kumdescribe babangu vitu mamangu alivyoniambia, kuanzia career kwanza, yani kuanzia career the same, nini the same, religion the same, family style the same, kila kitu the same.
Yeah?
Kwa hiyo I married him the same. Kwa hiyo I was acting out of pain, not out of power, not out of truth.
Yes.
Na ile pain nilikuwa ati nimeisuppress, yani yale maumivu sijawahi kukaa nikamwambia Mungu
Nisaidie.
nisaidie, help me to understand this. Yani umenyelewa? Sijawahi kukaa nikakaa ile, ndio maana tunaambiwaga twende kwenye therapy. Kinachokuumiza unatakiwa ukitibu.
Sio ukisuppress. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesuppress zile emotion, zile pain, zile disappointment, zile sauti, umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nikaja kuolewa na mtu akanipitisha the same road. Now nimeshapitia kwenye hiyo, sasa ndo unaanza sasa kuunpack. Why? Kwa nini niko hapa? You have to go back. Kwa nini ulichagua? Kwa nini uliingia hapa? Hiki kidonda ni lazima kipone. Wakati Yesu anakutana na mwanamke by the well, yule mwanamke aliyekutana naye kwenye kisima.
Yes.
Sijui umenielewa?
Yes.
Yes. Yesu anamwambia unipe mimi maji ninywe. Kuna wanaume huko unao sijui keshaolewa mume wa nne sijui wa tano.
Akaanza kumwambia habari za maisha yake.
Ehe, akamwambia wote hao unipe mimi maji ninywe. Yani you need to find Jesus. And Jesus, yani watu wanafikiriaga Yesu ni mtu mwingine wa nje. No, Yesu ni wewe ukiwa umefufuka. The resurrected you is Jesus. The healed you is Jesus. Yani Yesu ni wewe ukiwa umepona. Yesu sio mtu wa nje. Is not a second body. Yani tunafikiria kwamba atakuja kutokea.
Na kwa maana hiyo basi Yesu sio wa dini yoyote. Ni wa kila mtu basi.
Sio wa dini yoyote. Ni wa kila mtu.
Yeah.
Lakini ni wewe ambaye umepona. Ni second Adam. Kumbuka mara ya kwanza unaenda kwenye dhambi.
Na ndicho anachotutakia.
Ehe, mara ya kwanza unaenda kwenye dhambi, unaenda kwenye maumivu, unaenda kwenye nini. Then that has to die. The new has to arise. Mtu mpya sasa lazima afufuke. Ndio sasa ile unaanza, na ukishapona unaanza kujikuta yale mazingira unaangalia tena.
Nilikuwaje pale?
Ndio unaanza ku make sense kwamba hapa nimefikaje, hapa nimekaaje, umenielewa? Ndio ile kuvua sanda sasa unaanza hapa tena hapana. Lakini hiyo ni safari ambayo lazima mtu ukubali kuipitia. Maisha yetu haya yanakuja na vitu vingi, yanakuja na baggage.
Yes.
Tunapitia trauma, tunapitia nini, tunapitia sauti mbalimbali zinazotuumiza ambazo zina shape the reality ya maisha yetu.
Yes. Kwa sasa how did you deal with the ulifanyaje sasa kuweza ku make peace na the fact kwamba hauna baba?
Knowledge of the truth. And that knowledge of the truth ni kwamba Mungu ni baba yetu.
Okay. Yes.
Kuna sehemu Yesu anasema msimuite mtu mwingine baba duniani.
Yes.
Umeelewa? There is a point. Kwa nini hakusema msimuite mtu mwingine mama? Umeelewa? Kwa nini msimuite mtu mwingine mama, lakini msimuite mtu mwingine baba, kwa sababu yeye ni baba. And ukija kuangalia kwenye maisha yangu, sawa hakuwepo physical baba, lakini huyu mama aliyekuwepo aliweza kufanya vyote.
Yes.
Ina maana Mungu alikuwepo throughout. Umenielewa?
Ni kwamba tu by that time kuweza kuona na kuelewa.
Kuelewa. Ehe, ni kwamba tu huyu mama aliweza, yani ameweza kuwepo throughout, financially yupo, spiritually yupo, emotionally yupo, kwenye kuozesha yupo, kwenye kufanyaje yupo, yani kila kitu, yani anacheza engo zote na hajawahi kupungukiwa. Unajiuliza hajawahi kupungukiwa kivipi? Ina maana ni Mungu ndiye anayemwezesha. Umeelewa? Yani Mungu ndo amesimama ule upande wa pili, anahakikisha kwamba hawa watu wako sawa. Isipokuwa sasa sisi kibinadamu hatuoni hicho kitu by that time. So nilivyokuja ku acknowledge kwamba aha, alikuwepo. Hakuwepo tu physically, lakini alikuwepo. Kuna kitu kilipunguka? Hakuna. Kuna sehemu nilikosa identity? Hakuna. Na kuna watu ambao walikuwa na baba lakini hawakuishi maisha yangu.
Yeah. That's a matter of fact.
Ehe, kuna watu walikuwa na baba hawajaishi maisha yangu. Na hiyo nimekuja kuiona kwamba baada ya mimi kuyakimbia yale maisha, nikakimbilia huo the best solution. Kwa sababu mimi wakati naolewa nilichokuwa ninajiambia, yaani kila mtu alikuwa ananiuliza unachaguaje huyu mtu? Unachaguaje kuolewa? Na wengine walikuwa wanafikiria ni financial. Nishakueleza situation yangu. Finance haikuwa sababu kabisa.
No. Yes.
I was so okay and I'm still able kujifanyia maisha yangu. Nilichokuwa natafuta nilikuwa nasema hivi, naziba pengo, alafu Huyu mtu hata ni neglect.
Kuziba pengo la baba.
Yaani kwa akili yangu, si babangu aliondoka akamwacha mama. Nasema huyu kwa umri wake hawezi kunineglect. Maswali ninayojipa. Huyu akifa nitaliona kaburi lake. Yaani yale maswali ambayo unaulizwa, kaburi la babako, huyu nitaliona. Yaani huyu hawezi akafa akafa tu huko sijui kaenda China kabeba mzigo kapotea. Hapana. Huyu kwa age hii tulikofika, akifa kaburi nitaliona. Kwa hiyo watoto wangu watakuwa wana uwezo wa kusema hapa kwetu.
Ndio alipozikwa baba.
Ehe, hawa ndio ndugu zetu. Yaani ndio vitu tulivyokuwa tunavitafuta, yaani ukija kuvitafuta mtu anaweza akakaa akabaki, are you serious?
Se.
Ehe, huyu hapa kesha kuwa mtu mzima. Kwa hiyo huyu anajua kusomesha, anajua kulea, atakuwa present. Huyu sio nitamkuta baa eti kaenda kuangalia sijui Simba na Yanga, sijui kaenda kuangalia Manchester. Yaani nilikuwa nawaangalia vijana in that area. Vijana wa umri wangu, si ndio bado anataka kwenda klabu, yuko bendi, yuko sijui wapi. Yaani kwa hiyo nikawa najipa, yaani mimi nilikuwa kuna ile social presence fulani ambayo ndo nilikuwa naitafuta sana. Security tuseme, ambayo it doesn't work that way. Security iko kwa Mungu.
Kumbe unaweza pia ukawa na kijana lakini aka
Akawa a very good dad. Na unaweza ukawa na mtu mzima akakupigisha kwata.
Exactly.
Ukasema hiki nini?
Kwa hiyo unaongeleaje swala la umri kwenye mahusiano?
It doesn't matter hata kidogo. Yaani haimaanishi. Kwa sababu hatukui mwili, tunakuwa utu wetu wa ndani. Sijui umenielewa?
Safi. Yeah.
Kwa hiyo kama mtu hajakuwa ndani, hiyo miaka yake wewe ni miaka tu. Hizo mvi zake ni mvi tu. Huku ndani
Bado.
bado ni yule yule kijana mdogo.
Yeah. Aise, nimeipenda sana. Tunakuwa utu wetu wa ndani, sio wa nje.
Sio wa nje.
Kwa hiyo definitely mtu anaweza akawa kweli na mvi lakini utu wake wa ndani ukawa bado ni wa mtoto.
Ni wa mtoto. Na kwa nini unakuwa ni wa mtoto? Kumbuka that voice ya utoto bado inalia.
Yeah.
Inataka kutibiwa.
Yes.
Umenielewa? That voice ya utoto inakuwa bado inalia kule ndani, inataka kutibiwa. Kwa hiyo mpaka yule mtu kule ndani anyanyuke, apone. Yule wa ndani. The real him, the real her, lazima anyanyuke na apone. Yule lazima anyanyuke na apone. Kama hajanyanyuka yule na kupona, hakuna kitu.
Wow.
Huyu wa nje huko na deal naye ni mwingine. Kuna the other voice, kuna the other pain inayofanya kazi kule ndani. Lazima ipone.
Wow.
Yeah.
Sawa sawa. Na wakati tunazungumza hapo ukasema hivi kwamba hatuolewi na mtu, tunaolewa na lifestyle yake. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani, cha kwanza tunakuja kwanza kwenye upande wa wanawake.
Kwa sababu unajua sisi tunavutiwa na muonekano wa mtu na alivyo navyo, labda saa nyingine pengine mtu anavutiwa na alivyo navyo. Kiona unaendeshwa kwenye range, it is something.
Kuna rafiki yangu aliniambiaje? Aliniambia mimi bwana, wakati naolewa nilikuwa nasema nataka kaka mwenye Prado na mwenye bodi nzuri, na mume wake ndo vile vile anaendesha Prado na ana bodi nzuri. Lakini mpaka leo wanaishi kwa wazazi.
Okay.
Kwa wazazi wa mwanaume yani.
All right.
Hawajaweza kujenga kwao, yani bado wako kwa babu na bibi.
Lakini body nzuri ipo na Prado.
Bodi nzuri na Prado. Mungu anajibu. Yani usifanye mchezo na ile sehemu ya maombi. Kwanza wa mama tuache what you wish come true. Unachokiwishi kwa kweli kinakuja. Hicho ndo nimekuja kujifunza. Kwa hiyo be very careful na unachokiongea. Wadada ambao bado mko single, mnasema sema huko, mnamuona mtu pale kwa MC Garabi unaanza jamani nini, kinakuja. Kinakuja. Yaani tunavyoambiwa maneno yetu hayatoki bure, yako very serious. Yanakuja. Kwa hiyo unatakiwa uwe very careful. Unaomba nini, unawishi nini na unataka nini. Hicho cha kwanza. Alafu tunapoongelea lifestyle, sio lifestyle ya yule, lifestyle yako wewe ikoje? Wewe unataka nini? Ndio maana lazima wewe ujitambue afu ujue wewe unataka nini. Kwa hiyo unachokitaka wewe ndio ukiangalia yule mtu anacho.
Unachokitaka wewe mwanamke, wewe unataka nini? Lifestyle yako wewe unayotaka, idea ya maisha unayoitaka, yule mtu anayo? Wewe unataka familia, labda niwe familia yangu iwe ya wacha Mungu, tuwe hivi na hivi na hivi. Unakutana na mkaka, sio?
Hata kusali hajui.
Unaanza tu nitamuingiza, ulipata wapi hiyo nguvu?
Wewe.
Hiyo tunaelewa? Sio lifestyle yake.
Yeah.
Sawa? Wewe ni mtu wa mabiashara biashara tuseme, yani ni yule mtu nataka mimi nataka niwe mwanamke mpambanaji, leo nimeenda China, leo nimeenda Dubai, leo ninaenda hivi. Unakutana na mwanaume very conservative. Conservative, yani ukimwangalia kabisa, ukimsikiliza tu anakuambia mimi nataka mke wangu saa 12 karudi nyumbani, anipikie, anifanyie hivi, anifanyie hivi. Umeshamuelewa. Aya, huo mzigo kwa ufunge China ndio saa 8 usiku kontena lako limefika, sijui nini. Wapi? Angalia yeye lifestyle yake ina mira na wewe ulivyo, sauti yako ya ndani.
Yake.
Ndio maana nimesema lazima ujitambue. Wewe kwani ni nani? Na wewe umekuja kufanya nini? Na wewe unataka nini? Idea yako ya maisha wewe ikoje? Kwa hiyo lazima wewe upone, alafu wewe ujitambue. Alafu ukishajitambua ukajipata, ndio utakuja kumpata huyo mtu ambaye anaendana na wewe. Sijui umenielewa? Kuna neno moja watu wengi huwa tunachaguaga wanaume kutokana na mstari mmoja kwenye Biblia ambao hatujawahi kutaka kuuelewa. Wakati Mungu anamlaani Eva, sijui Hawa, alimwambia kwamba tamaa ya mume wako, sawa, itakutawala na mume wako atakuwa juu yako, si ndio? Ile ilikuwa ni laana. Tukumbuke zile zilikuwa ni nini? Laana. Haukuwa mpango wa Mungu. Yaani Mungu wakati anamuumba Hawa, akumuumba ile wakati anamuumba akaanza kumwambia unajua we Hawa wewe tamaa akumuumba hivi. Alimuumba ile, alimuumba a very complete woman.
Ilikuwa ni consequence ya kitu. Yes.
Na hata alivyomuumba Adamu akumuumba kwamba unaenda kula kwa jasho.
Yes.
Alimuumba anaenda kutawala na kutiisha.
Yes.
Si ndio? Ndivyo alivyomuumba.
Yes.
Hii ilikuwa ni consequence ya dhambi.
Yes.
Tunakubaliana? Kwa hiyo sio kwamba ndio lifestyle. Kwa hiyo kama umepona na umeokoka, hii sio fungu lako. Kama umepona, hili sio fungu lako. Mwanamke, sio fungu lako tamaa yako kwa mwanaume ikutawale. Sio fungu lako mwanaume awe juu yako. Sio fungu lako. Ni fungu lako kupendwa, sawa? Na ni fungu lako kuishi purpose Mungu aliyoiweka ndani mwako.
Ndani mwako.
Na hiyo Mungu anakuja kuionyesha alivyoongea na Bikira Maria.
Yeah.
Alivyoongea na Bikira Maria, kitu cha kwanza alimwambia amemuondolea dhambi ya asili. Sina maana amemuondolea laana.
Yes.
Angalia Bikira Maria maamuzi anayoyachagua wakati yule malaika amemtokea. Atabeba mimba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu ameshaondolewa ile dhambi ya asili, ile attachment ya mwanaume haiko ndani yake. Angalia alichokichagua. Akamwambia Mungu, sawa, nitabeba mimba. Kumbuka huyo anachagua kubeba mimba, anaacha ndoa.
Ila
Unajua tumdiscuss Bikira Maria.
ni kweli.
Ameshatolewa mahari, ukumbi ulikuwa umeshalipiwa, MC Garabi keshapewa hela yake, pete imeshaonekana. Yani yuko kwenye ile mudi ambayo tunakuaga wadada, yani pale hata ukiambiwa kuna dili la bilioni 10 huendi. Pale huwa tukiambiwa chochote, mume yuko pale. You choose a husband. Ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo wote. Pale unachagua mwanaume. Hata Mama Samia awe anataka leo kukuapisha na kuchagua leo hii wiki ya harusi yako, lakini huku Mama Samia akapiga simu, bwana umekuwa mkuu wa mkoa, unatakiwa this week uwe. Mama naomba samahani, haiwezekani mama kuahirishwa. Yani utafanya, tunaacha. We don't have to find our purpose and what God has called us to do. Tunatafuta mwanaume. And kuanzia hapo sasa mateso yanapoanzia kwa mwanamke. Lakini mwanamke anayejitambua anafata sauti Ya Mungu inachomwambia. Alafu huyu mwanaume atakufata. Kumbuka Bikira Maria alisema sawa, anafata Mungu kasemaje. Huyu aliyekuwa amenilipia mahari na nini na nini atajijua. Hakuenda kudili kuanza kumwelezea unajua now God has said this.
Mm. Mm.
Sasa itakuwaje? No, she said yes and she kept quiet. Mungu akajua mwenyewe kwenda kuongea na Yusufu wake na kumwambia Yusufu, fata mtu huyu.
Kusawazisha mambo yake. Mm.
Sijui umenielewa?
Ila Yusufu naye alikuwa mwanaume ujue,
Kafata. Mungu akishafanya jambo lake. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa find your purpose. Find who you are. Find your purpose. Mungu anataka kuzalisha nini ndani yako? And be there. Now the right man anakukuta.
na atakielewa kile ambacho unakifanya.
Mungu na atakielewa. Na atakielewa.
Yeah.
Hutakuwa na haja ya kujielezea, unajua mimi nimeitwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, mimi nimeitwa kufanya injili, mimi nimeitwa kufanya vipindi kama hivi. No, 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 no. Unashangaa tu anakuja anaanza kukusaidia yeye mwenyewe. Yani kumbe yani hizi taa mbona tunaweza tukafanya kitu kikubwa? Yani anakuja yeye mwenyewe, you don't have to.
Mm.
Kwa hiyo by that time unajikuta you don't struggle. You are loved correctly.
Mm.
Ila a lot of us tumeushikiliaga huu mstari huu, alafu hatujui kwamba ile ni laana. Yaani tumekubali kwamba sisi. Na alafu tunashinda kuelewa, watu wengi wanaisema hii laana alafu tumeokoka. Sasa tuliokoka nini?
Mm.
Yaani tumeokoka nini kama bado tunakubali kwamba tunaishi kwenye laana?
Mm.
Tumebatizwa nini? Alafu tumempokea Kristo vipi? Alafu tumeokoka nini kama bado tunakubali kwamba tuko under sin? Me, I'm not there anymore. No. Kwa hiyo choose yourself. Yaani ukishajichagua huko, Mungu anakuletea.
Mm.
Mume atamwacha baba na mama yake, ataambatana na nani?
Mke wake. Yes.
Anafata.
Yes.
Anafata. Na ukija kuangalia wanawake wote ambao wamejichagua, hata huyu mwanamke wa tabia mbaya kiasi gani hakosagi mwanaume. Ushawahi kuangalia?
Mm.
Wanaishigi maisha yao, unabakia yule, mbona hafati, mbona havai vizuri, mbona hapiki, mbona ndio yuko tu anajirusharusha. Kuna wanaume hapo wamejipanga, amechoose maisha yake. This is who I am.
Mm.
Hivi ndivyo ninavyoishi and this is my representation. Kuna wanaume hapo wa maana wamejipanga, wanampenda, wanamhudumia, wanamtake care, na huo hiyo lifestyle ambayo unaiona ya ajabu ajabu.
Mhm. Mm. Well, hata they don't bother.
Ehe.
Yeah.
They don't bother. Kwa hiyo cha muhimu ni mwanamke kupona, ukajijua, ukajichagua, ukachagua kuishi lifestyle yako.
Mm. Mm.
Believe me. Kuna mtu ambaye anakuona na anajua huyu ndio wangu. Yaani huyu sasa ndio tuna match. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe huja compromise, kwa sababu huja compromise huumii.
Mm.
Sababu kubwa ya wanawake kulia ni kwa sababu wanaumia, ni kila mtu unakuta jamani, mimi nimeumia.
Kuna compromise anakuwa ameifanya.
Yeah.
Kuna vitu ameviacha kwa ajili ya mume.
Kwa ajili ya mume, na inaumiza sana.
Wengine wao wanaua ndoto.
Hapo tena pakubwa.
Ndoto zake zinakufa, unakuta ni kama hivi, anakwambia FixYou kitu gani hiki bana, kwanza hata hakieleweki. Na unajikuta confidence inashuka, before you know it imeisha.
Inashuka. You don't exist. You don't exist.
Mm.
Unapotea kabisa.
Yeah. Oh wow, that's very nani. Kwa hiyo tuangalie nini sasa wakati tunachagua?
Mwangalie Yesu, nimekwambia Yesu alipokutana na mwanamke kisimani alimwambiaje?
Ah, Yesu sawa, lakini kuna vitu vingine vingine.
Yaani Yesu akuelekeze wewe ni nani.
Mm.
Akishakuelekeza wewe ni nani sasa, umeshajijua wewe ni nani.
Mm.
Kwa hiyo chagua mtu ambaye anakuja kukusaidia kuishi ili kusudi lako.
Mm.
Sasa ndugu yangu, wewe kwa mfano kama mimi hapa. Mimi tuseme ukweli napenda utajiri.
Mhm.
This is me. Napenda utajiri. Napenda ku live large. Ndio maana niko kwenye mamiradi huko makubwa, sijui mtu anashangaa, he, we dada unauzaje manyumba Dubai? Umefikaje unauzaje manyumba? Hiyo ndio sauti inayoongea ndani yangu kwa kifupi.
A good life. Yeah.
Ehe, napenda hayo. Sasa kama napenda hayo, nikawe na mkulima wa Simiyu. Kwa sababu tu at that time nina shida ya ndoa.
Hapana.
Sijui tuna kile kipindi chetu kile, una shida ya ndoa sasa, ndo sasa kuna mkulima wa Simiyu.
Mm.
Sawa?
Ni mkaka, ni mzuri, presentable, lakini idea yake yeye ni Simiyu. Aya, Simiyu ukampeleke mkamiliki miradi Dubai saa ngapi? It is very hard. Sawa? Kwa hiyo ina maana if this is who I want na haya ndio maisha yangu, nijionyeshe hivi. Atakuja mwanaume ambaye anaielewa hii vision yangu. Sawa? Atakuja mwanaume ambaye anaielewa hii vision yangu, na akishakuja huyo mwanaume ambaye anaelewa hii vision yangu, tunaweza kwenda.
Ambao highly likely tatari na kwake.
Itatali. So unaona?
Kuna namna vitakuwa vina complement each other.
Vina compliment. Kwa hiyo hata kuona kwamba you are too much. Yaani utakuwa unatoa wazo lako afu mwanaume anakuangalia, are you mad? Umeona?
Yes.
And this is possible. Hiki tunaweza kwenda, hapa tunaweza kwenda. Kwa hiyo hicho jitambue.
Unaweza ukazungumzia nini hasa kwenye swala la uchumi? Kwa sababu vision zinaweza zikatali, lakini unaweza ukakuta uelewa wa uchumi hauendani.
Si ndio tayari hapa tayari sasa.
Lakini mtu ana ignore kwa sababu hivi vingine vinatali.
Yaani hutakiwi kuignore kitu. Mimi sasa hivi ambacho nimejifunza. Yaani mahusiano yako na Mungu wewe yakoje na ya kwake yakoje? Lazima itali. Imani. Sawa? Wewe unaamini Yesu Kristo ni Bwana. I say, njoo na mtu huyo huyo ambaye anaamini Yesu Kristo ni Bwana. 100%. Na hiyo Yesu Kristo ni Bwana mnaiamini kwa ukubwa gani? Tunaelewa ina level. Kuna wale ambao wanaamini kwenye kujazwa Roho Mtakatifu akashake. Kuna wale ambao Bwana hii imeisha. Kama you are that deeper, go to the person ambaye yuko that deeper. Kwa sababu siku ambayo utaamua leo tunafunga siku tatu tunamtafuta Roho Mtakatifu, atakuelewa. Sawa? Kwa hiyo hiyo spirituality mkoje? Sawa? Financial goals mkoje? Sawa? Wewe ukifumba macho hivi, unaona akaunti yako ina, yani kama hapa Mungu angekwambia choose the number. Just tell me the number. Unaona akaunti yako ikoje? Wewe unasema 500,000. Yaani hapo ndio you are top notch. Umefikia. Mimi nakwambia naona dola milioni 150. Tayari hatuendani. Tayari
Hatuendani.
hatuendani. Sawa? Haya, malezi watoto tunawachukuliaje? Sawa? Tunawachukuliaje watoto wetu? Tunataka wasomeje? Tunataka walee katika idea gani? Lazima mtali. Mahusiano ya extended family. Wewe una mama, una dada, una kaka, unawachukuliaje na mimi nawachukuliaje? Kuna yule anakuambia mimi it's me alone. Mimi na mke wangu tu, sitaki kusikia. Sasa waga tukioga wajinga tunafikiria kwamba it is yeye na wewe na yeye tu hataki kusikia kwa ndugu zake. Hiyo na kwa ndugu zako. Kubali huo mziki.
Yes.
Hiyo na kwa ndugu zako.
Ndugu zako.
Sasa wewe anza kuleta mama yako anaumwa, anatoka kijijini, anataka kuumwa kansa, sijui anatakiwa kuumia hapa. Kama yeye alikwambia kwa ndugu zake hataki, wa kwako ndo ataingia ndani? Hataingia. Umeelewa? Sijui kuna mdogo wako huko, sijui kakosa, sijui ada, mnamwambia kwenye lile fungu la familia mtoe. Yeye anaongeleaje? Kama yeye kwake anakwambia no. Mimi hapana kabisa, kila mtu huko kijijini akajifie. Usije ukafikiria hapa sasa ikitokea kwa mdogo wako atakubali. Kwa hiyo lazima na ili eneo la familia mliangalie. Haya, linakuja swala la asset investment, mnalichukuliaje? Ni mtu ambaye anataka ushirikishwaji au ni mtu ambaye hataki? Elewa mapema. Mtu ambaye anakwambia mimi ni mke wangu nataka afanye, yani mimi ndio kila kitu. Mke wangu atulie tu, ujiandae kwenda kutulia. Hata kama ulikuwa ni manager wa benki, hata kama ulikuwa, atakutuliza na utashangaa utakavyotulizwa. Yaani utakuja kushangaa.
Jiandae kwenda kutulia.
Utashangaa utakavyoacha. Maana anaenda na kuchomolea nyuzi moja moja. Unashangaa tu mwenyewe usharudi Umekaa chini. Lakini alikwambia tangu mwanzo, wewe ukasema nataka mke wangu mimi atulie.
Umetulia. Mimi nataka mke wangu atulie.
Mimi haya mambo eti mke kasafiri kaenda Kigoma kikazi. Mimi hizi sielewi. Sasa muda huo wewe unasikiliza unaona lakini mimi nasafiri yeye, lakini yani tutaangalia tu huko mbele. Hiyo neno tutaangalia ni maana yake hutaenda hizo safari. Kwa kifupi ni hutaenda. Yani usianze tu kusema nitamconvince, ni hutaenda. Kwa hiyo jianze kujichuni hapa katikati. Kwa hiyo angalia misimamo yake inaendaendaje kwenye kila eneo, uchumi, afya, familia, watoto, spirituality, kila kitu. Amekaaje?
Yaani lazima uangalie, hakuna eneo ambalo unasema una doubt alafu unasema ukapuuza, itajisoti huko mbele, tutakaa sawa.
Haijisoti. Muda, angalia hata muda wake wa kulala. Kama ni mtu wa kulala saa 8 saa 9, believe me, utakuwa umejifungua na kichanga chako atakurudia saa 9. Haikimaanishi kina homa wala kinatapika. Atarudi saa 9. Ndio lifestyle yake. Nimekwambia mpaka Kristo na yeye amshukie afufuke, awe mtu mpya, ambayo hiyo ni kazi nyingine.
Hiyo ni kazi nyingine ambayo sio yako kwanza.
Sio yako. Na Mungu anajua wamepangaje yeye na yeye watafufuana lini. Yeah.
Watafufuana lini?
Mungu ana ratiba zake.
Sasa sisi unazungumziaje?
Tunajua hapangiwi.
Unajua sisi wanawake huwa tuna kitu kwenye akili yetu kinatuambia nitambadilisha.
Never.
Yaani you hope for change. Kwa sababu tu umemuelewa huyu kaka ni mzuri, ana probably ana physical appearance ambayo inakufurahisha.
Appearance.
Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi unavibypass, nasema atabadilika. Lakini wengi ambao ukiwakuta kwenye ndoa na mambo yameenda mrama, ukimuuliza deep down, wewe wakati unaolewa hichi kitu kukijua, atakwambia nilijua, ila nilijua hata
Nilikijua. Kuna mtu jana ananihadisia boyfriend wake mlevi. Mlevi kabisa, yaani yule ambaye akipata hela sahauni. Sauni. Yaani akinywa, yani ile basi familia imeshaomba, imeshamfanya. Anasema lakini ananipenda. Nikasema da, kipengele kingine cha maombi kwa Mwamposa kinaingia kipengele. Nikamtania nikamwambia utaoga mafuta wewe ya Mwamposa, maana kujipaka utaona ya kutoshi. Utaoga. Yaani unaona kabisa lakini ananipenda sasa ndo na nadhani cha kwanza wanawake kitu ambacho tunarudi pale pale. Yaani unajua ukielewa Biblia vizuri, tunaisoma Biblia tunaiacha pale. Wanawake tunatafuta nini kwa wanaume? Tunatafuta kupendwa. Unanielewa? But that love haitoki kwa mwanaume. That love come from Christ. That love come from within. Yaani ule upendo uko ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa unamtafuta mwanaume, acha kuangalia mapenzi. Acha ile fairy tale style ile. Those emotions zile butterflies zile zina kuchonyota chonyota, hebu zile zitupe huko. Njoo fact. Angalia fact. Fact hapa zinasemaje? Bank statement zinasemaje? Akili inasemaje? Muonekano unasemaje? Afya inasemaje? Lifestyle inasemaje? Muevaluate mtu kama ambavyo una evaluate business deal. Yaani hii ichukulie ni business deal.
Na ujue risk areas ziko wapi.
Riski zikoje hapa? Hapa tukienda mrama tutaangukia wapi? Tukisimama tunasimamia wapi? Kwa hiyo achana na zile, yani mnasemaga zile movie za Cinderella zile zinatudanganya zile. That is a lie. Ndio tunapoangukia wengi. Achana na, yani futa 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 futa. Tupa kule. Sasa njoo kichwa kimetulia. Ehe, sasa anza kumuevaluate kwa sababu at the end of the day mapenzi yanaisha. Sasa akishaisha sasa ndo yale mengine yote uliokuwa unasema yale ni madogo madogo yale sasa ndio yanakuwa makubwa, ndio yanasimama hivi.
Makubwa yana magnify.
Yana magnify. Sasa hapo utalia na nani? Mapenzi ndio yaishaisha, ndio sasa maski imeisha toka. Ehe.
Unaanza kumuona mwenyewe. Kuna jamaa mmoja ofisini wakati tunamalizia alikuja na hii kesi.
Unamuona mwenyewe.
Yaani huyu dada aliolewa na huyu kaka, huyu kaka alikuwa na mtoto mmoja. Ikafika wameingia kwenye ndoa, huyu kaka akasema tusubiri kidogo tusipate mtoto.
Huyu dada akasema sawa, wakasubiri for about, I don't know, it was 6 months or a year. Baada ya mwaka sasa dada anataka mtoto.
Mtoto.
Huyu mwanaume anaingia huku anatokea huku, anaingia huku anatokea huku. Huyu dada ikabidi amuulize, vipi mwenzangu na nini? Yule kaka akamwambia, nimeamua tu kwamba siwezi kuzaa na wanawake tofauti. Kwa sitaki kuzaa na wewe, watoto wangu watazaliwa kule. Lakini huyu ndo ameolewa.
Watazaliwa kule kwa nini?
Kwa mama yule aliyezaa mtoto naye ni mwanamke mwingine na aliyemuoa ni mwanamke mwingine. Ameshamuoa, hataki kuzaa naye, anataka azae na yule ambaye amemzalia mtoto wake wa kwanza. Kwa sasa najiuliza huyu kaka alioa ili iweje yani?
Kuna kitu wametafuta. Na wanawake tunatakiwa tuwe very smart sasa hivi. Wanaume wanatafuta. Sasa hivi swala la uwindaji limetoka kwamba sisi tunawatafuta wao financially. Wanatutafuta. Kuna kitu unacho. Una kismati, una hela, unajua kumpa maisha mazuri ambayo yule hawezi kumpa. Ngoja nikwambie tofauti yetu na wanaume. Wanaume wanajua kuangalia. Hicho tulichotoka kuangalia lifestyle, wanaume wanaiangalia vizuri sana wanapochagua wanawake. Wanaiangalia vizuri. Wewe usifikiri kakupendea body, sijui kakupendea sexy. Ne, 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 ne. Sexy nzuri ya kubinuka naipata mtaani na nainunua 500.
Chabana.
Huku anaangalia lifestyle. Watoto wangu wataishije? Huyu mama ataishije? Ananiletea nini? Kwa hiyo kama hataki kuzaa na wewe, ina maana kuna kitu alichokifata kwako. Kipo. Kuna security unampa, kuna financial unampa, kuna nini unampa. Umenielewa? Kuna kitu ambacho wewe unampa. Na ukumbuke tunasemaga kuingia kwenye ndoa rahisi, kutoka mziki.
Ah, we.
Kwa hiyo hapo ukija ukianza tu kujitingisha hivi divorce, unaanza kukumbuka kuna tushanunua kiwanja pamoja, tushanunua gari pamoja. Tena tunavyokuaga wajinga sasa, umenunua kwa jina la mwanaume, umejenga kwa jina la mwanaume, umefanyaje, kuna vitu tayari umeshakuwa trapped.
Yeah.
Kingine tunachokuja kukisahau, kuna kitu ambacho ni kitu kibaya sana ambacho stigma ya divorce. Umenielewa? Tunaiogopa kuliko ukoma. Umeona? Kwa hiyo unaanza kuwaza mimi nionekane nimeachika. Yaani unajikuta tu suddenly umejifunga kwenye mfungo fulani hivi uchomoki. Uchomoki, yaani unaanza, he, ndio ushaingia hivyo, ushapotea. Yeah. Alafu Irene, tukumbuke pia kwamba ndoa ni agano, eh? Na watu wengi anakwambia mmeagana pale kwenye madhabahu kufa na kuzikana nini, for better for worse. Lakini agano la juu zaidi ni agano la Yesu kutufia msalabani. Hilo ndio agano la juu na ndio linalotuingiza mbinguni. Hakuna agano lingine. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ndoa, iangalie hii ndoa na hili agano vinaendana. Ndoa inakuua. Unaona kabisa ndoa inakuua kiimani, inakuua kiuchumi, inakuua afya, inakuua kila kitu. Unasema hii ndio itakayokuponyesha. Haiwezekani. Kuna watu wengi sana kwenye haya mahusiano ya ndoa, mtu yuko tayari aishikilia agano la ndoa, lakini anakwambia ni mara mia huu uchiti. Kama unaona kuliko mwachane, mara mia tu uwe unachiti. Si unaweza kuwa una mtu mwingine nje anakupa furaha, na mwanaume pia anawaza awe na mwanamke mwingine anampa furaha, lakini ili agano hapa katikati tusilivunje. Sasa tayari mnafanya dhambi.
Kwa hiyo wanashikilia agano la ndoa, lakini huku wanafanya vingine.
Vingine. Yaani sisi tunaona ni mara mia.
Ah, hizo ziko nyingi sana hizo.
Mara mia uwe na michepuko, uwe na nini, lakini agano la ndoa umelishikilia. Hapana.
Wanadamu tukuone umeolewa, umevaa pete.
Kinacho kuingiza mbinguni ni Yesu pekee. Na nadhani hata Yesu kuna mwanamke aliulizwa lile swali la yule mwanamke ambaye aliolewa na wanaume 7. Umeelewa? Wale wanaume 7, afu mtu akamwambia akifika mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akasema mbinguni hatuolewi wala hatuoi. Yaani kule kinachotuingiza kule ni ulimpokea Kristu ukaokolewa, imekwisha. Uliolewa na wanaume 8, 9, 10, 50, ulizaa 10, dididididi. Imeishia hapo. Kwa hiyo kama unaona haya mambo huku ni magumu, wewe mshikilie Kristu, songa mbele.
Hilo ndio agano la kushika.
Kuliko kumkosea Mungu in the name of agano la ndoa.
Ehe.
Yeah.
Wewe shikilia agano lako na Kristo.
Yes.
Hakuna agano la juu.
Nafikiri wale walioko kwenye ndoa sasa hivi wanatakiwa wajiulize hilo swali.
Ehe, hakuna agano la juu zaidi ya hilo.
Je, unamkosea Mungu ili ionekane umeoa ama umeolewa na umebaki hapo kwenye ndoa kwa miaka 30 ama 25? Maanake sasa hivi tumebaki watu wanahesabu wingi wa ndoa. Lakini mimi napendaga kuuliza, je, hiyo ndoa ndani yake ina quality gani?
Ina quality gani? Kitu chochote ambacho hakikupi uzima
Exactly.
hakina sababu.
Kila siku, hey, mwaka wa 15, sawa. Mwaka wa 15 uko na Mungu wako vizuri?
Mambo yameshakuwa mengi.
Au umeshikilia agano anayosema DoreenNyamka, umeshikilia agano ya ndoa, lakini technically huku ndani tayari kuna mambo ya ajabu kabisa.
Ai, mambo mengi yanayoendelea.
Na sisi tunaofuatilia mitandao ya kijamii jamani, tuwe tuna uhalisia kwenye akili zetu kwamba sio kila kitu unachoonyeshwa ndivyo kilivyo.
Ndio.
Sio kila unachoonyeshwa ndivyo kilivyo. Vingine tu ni kuonyeshwa picha. Kuna wengine walishaachana, wanalala vyumba tofauti kwenye nyumba zao muda mrefu sana, lakini wakipost social media, power couple, power couple.
Muda mrefu sana.
You don't know people. Hujui wanaishije kule ndani. Na nikwambie ambao wanaishi vizuri wala hata maonesho huwa ni machache sana, ni madogo sana, and you can tell, hata wakipost you can tell.
Kwa kapo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo DoreenNyamka, wind up your point, twende kwenye point nyingine.
Yeah, kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia haya mahusiano yanakupa afya, yanakupa uzima na yatakufikisha mbinguni.
Lakini DoreenNyamka, nafikiri kwenye agano kinachotupa ugumu huku kwenye jamii ni judgments. Watu wanaoachana, watu wanaopitia divorce, kwa kweli wanasemwa. Yaani wanasemwa, yaani wewe jua tu wanasemwa.
Mimi nasema wanasemwa, lakini walikuwa zamani nadhani ndio walikuwa wanasemwa sana. Sasa hizi imesha kuonekana ni kitu cha kawaida. Yaani inaenda kuwa ni kitu cha kawaida. Halafu turudi pale pale. Sauti ya nani inayoongea? Unaikubali sauti ya watu au sauti yako? Unanielewa? Unaikubali sauti yako au sauti ya watu? Ukifuata sauti ya watu itakutesa. Kwa sababu kumbuke hawa watu hawa wanaokuambia kuambia hivi hawako na wewe, hawaishi na wewe, hawajui ukweli wenu, hawajui changamoto zenu. Sasa kwa nini uwafuate? Hawako na wewe.
Kwa bora kuweka mambo sawa na Mungu,
Yeah.
alafu mambo mengine yataendelea. Wow. Halo, nilikuwa na DoreenNyamka, tumezungumza mambo mengi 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 sana. Ikiwa wewe you are operating from a place of pain, unatokea kwenye maumivu, basi tulia kwanza mpaka upone ndio uweze kuchagua kitu kinachokufaa, kitu kilicho bora. Otherwise utaishia kuangukia pabaya. Tumejifunza, mimi hicho ndo nilichokisikia zaidi. Place of pain, kwa sababu mimi pia najijua.
Ya, watu wengi wanazo.
Sio mimi tu, watu wengi wanazo, lakini kama if unatokea kwenye sehemu ya maumivu, maumivu hayajapona, sijui umeishi bila baba, sijui umefiwa na mume aliyekupenda sana, sijui, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa na maumivu na ukatamani kuziba pengo. Kumbe unavoziba pengo unaleta atakaye kutonesha pale pale ambapo ndo hapajapona vizuri. Alafu inakuwa tafulani humo ndani, mambo yanaenda vibaya. Kwa kama umefaidika na hii session, DoreenNyamka, unapatikanaje kwanza kwenye social media?
Nini? DoreenNyamka.
DoreenNyamka.
Hiyo ndo personal, ukiacha nyingine nyingine hizi za biashara. Yeah.
Alright. Lakini mtu akija kwako si anaweza mkazungumza nini
Tunazungumza.
sawa. Kwa unaweza ukamtafuta DoreenNyamka kwenye page zake, alafu ukaona namna gani ya kubadilishana naye mawazo.
Yeah.
Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na kushukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki hadi mwisho. Napatikana kwenye social media, Instagram Irene Kamugisha underscore, TikTok Irene Kamugisha, pamoja na Facebook na X ni Irene Kamugisha. Nitafurahi sana ukisubscribe ukawa sehemu ya familia yetu hii.
Sisi hapa ni natamani tunajenga tofali moja baada ya jingine ili kuona wewe tu unapata maarifa na taarifa sahihi ili uweze kuona sawasawa katika maamuzi yako. Ukifanya tu hivyo mimi nafurahi tu hata usiponilipa. Yaani nafurahi tu. Kwa hiyo tukutane tena kwenye episode ijayo. Make sure una share, una comment, una like. Nafurahi sana kuona maoni yenu na yananisaidia kuandaa vipindi vingine vingi vyenye impact kwenye jamii. Asante sana, tukutane tena kwenye episode ijayo.
Bye.